Rais wa bunge la wananchi Kenya mzima. Na kama mnasikia kwamba ati kuna Gen Z, hakuna Gen Z kubwa sana kushinda bunge la mwananchi, si ndio? Bunge tuliambia Rais William Samoei Ruto ya kwamba hata ingawa Mheshimiwa Raila Odinga anaenda AU, lakini ile legacy na viongozi wake wako hapa nchini Kenya watamtatiza. Hakusikia ya kwamba Yesu mwana wa Mungu wakati aliondoka duniani alihubiri Injili, lakini wengi wakafikiria ya kwamba alifunga Injili, lakini Injili ndio akaipatia nguvu zaidi. Kuna wale wenye wananena saa hii mpaka wanafufuata wafu. Ndio nasema ya kwamba wakati Mheshimiwa Raila Odinga na viongozi wengine Masinde Muliro, Dedan Kimathi, Jaramogi Oginga Odinga, Tom Mboya, hey, mashujaa muliwacha legacy kweli, lakini tunasema ya kwamba ile ambayo mlipigania miaka 60 vijana wa Gen Z wameifanya kwa wiki 2. Kweli si kweli? Rais William Samoei Ruto, mahali penye uko Ikulu, sauti ni ya kwamba Ruto must go, lakini sisi kama Gen Z ama wana Gen Z, mkisema Ruto must go, mjiulize inji itabaki kwa mikono ya nani? Rigathi Gachagua. Ukiweka hapa Rigathi Gachagua na William Ruto, wacha tubaki na William Ruto. Hatuwezi tukakubali ya kwamba nchi iendeshwe vile inaendeshwa na Mheshimiwa William Ruto. Jua ya kwamba hawa vijana nyinyi mnasikia sauti yao, lakini hamuelewi chenye wanasema. Huwezi kufuta mawaziri kazi na urudishe tena wale wale matapeli sita. Na mimi mwenyewe Mr. Speaker, sasa nitafika kwenye koti kesho kuchallenge hiyo mawaziri, sababu Kenya ni kubwa, kuna makabila 40 na tuseme ni 50. Huwezi chagua mawaziri first 11 wanatoka katika maeneo moja ya mlima. Hatuna aibu kusema bwana. Ni lini mtaita atakuwa waziri? Hii ni first 11. Tunajiuliza hivi, kama ni first 11 the best umechukua kutoka mlima, which means Rigathi Gachagua ndiye anarun Kenya. Kama Rigathi Gachagua ndiye anarun Kenya, toka Rigathi Gachagua aendelee. Hii ni sauti ya mwananchi, na tutasema na tutaongea. Tukasema ya kwamba mdomo tutapiga, hiyo hautatuzuia. Na wewe Mheshimiwa Raila Odinga, timing ya Gen Z usitumie kujipatia mamlaka. Hii ni timing ya Gen Z. Hiyo NADCO yenu report, NADCO report mlitoa kitambo sana. NADCO report wakati mlitoa, mlikuwa mmeificha wapi? Gen Z wameng'ang'ana, ndio sasa tunadandia uongozi wao.
Oda, oda tafadhali, mpe nafasi aongee, mtapinga.
Mheshimiwa Raila Odinga, wewe kazi yako ya AU kama William Ruto anakufanyia kampeni sawa, lakini mkate ya Gen Z wachana nayo, mkate ya Gen Z wachana nayo. Nyinyi maandamano yenu ya kwanza wana Kalonzo Musyoka ilileta nini? Ndio sasa unadandia Gen Z kusema ati mawaziri unachukua kama nani? Wewe ni Gen Z kutoka wapi? Bunge power, bunge ria. Tutasema leo, leo tutasema na tutaongea ukweli.